Na mtazamaji, nao maafisa wa polisi jijini Nairobi wanamzuilia mshukiwa wa mauaji ya mwanamke mmoja aliyeuawa kikatili kwa kukatwa na shoka mtaani Pipeline.
Na mwanamume huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Embakasi.
Na kama anavyoarifu Franklin Wala, familia ya mwanamke huyo aliyeuawa inalilia haki.
Hofu, huzuni na masikitiko nyumbani kwa Susan Nabwire, mwanamke mwenye umri wa miaka 27 anayedaiwa kuuawa kikatili na mumewe ambaye wameishi naye kwa miaka 5. Susan aliuawa katika chumba chake katika mtaa wa Kware, eneo la Pipeline, Nairobi. Ni mauaji ambayo yalifanyika mbele ya mwanawe wa mwaka mmoja na msaidizi wake wa nyumbani. Ile inasema Cyprian Mukoya alirejea nyumbani siku hiyo na kuvurugana na mkewe. Vurugu hiyo iliendelea hadi usiku wa manane. Inadaiwa Cyprian alikuwa anamshuku mkewe kuwa na uhusiano wa nje. Anadaiwa kuchukua simu ya Susan na kumuitisha namba za siri ikiwemo nambari ya siri ya M-Pesa.
Sasa ugomvi iliendelea hivyo, akaanza kugombana, akapiga kwa Susan kofi. Susan akasema leo utanipa simu yangu. Akasema nikwambia nipatie pin, usipo pin nafanya nini? Nitakuua leo. Akasema utaniua lakini sitakupatia pin ya M-Pesa. Akaamuka akaenda hapo ndani, akatoa nguo, akajipiga picha. Vile alijipiga picha, mfanyakazi alikuwa ananiambia vile alijipiga picha, akatoka akamwambia wewe pia toa nguo tujipige picha.
Mzozano uliendelea na alipofika mwendo wa saa 9 alfajiri, Cyprian anadaiwa kuingia bafuni na kutoka na shoka na kumvamia ghafla na kumkata mkewe hadi akafa.
Walipigana waking'ang'ana kwa Susan. Akaamua akaingia hapo akaleta shoka. Vile alikuja nayo shoka hiyo, kashoka kadogo hivi, alimgongea hapa kwa shingo. Susan akafanya sana anguka, akawacha tena akamrudia, akamkata. Susan akaanguka chini. Vile alianguka chini, mfuata akamgonga, akamgonga. Akaamua akaenda akaleta kamba hapo ndani, akamfunga. Katingiza katingiza na pisi hizi pia akapitisha kwa mdomo. Vile alipitisha hivi akanaona na anaonekana alikuwa anafanya hivi macho. Akaenda akachukua kisu. Akasema nilikwambia nitakuua ukiona. Akafanya hapa hivi. Nitakuua ukiona.
Msaidizi wa nyumbani anasema baadaye Cyprian aligeuka na kumdhulumu kimapenzi. Hapo hapo anadaiwa kuondoka na kufunga nyumba huku akiiwacha maiti ya mkewe, msaidizi huyo wa nyumbani na mwanawe.
Akamwambia sasa nataka kufanya vile nataka. Nataka kukua na wewe. Nataka kulala na wewe. Wewe akamwambia hapana, ukikataa ndio wewe pia nitakuua. Akalala na yeye, akamaliza vile alimaliza, akapanguza damu, akarepo huyo msichana.
Polisi walilazimika kuvunja mlango. Waliupata mwili wa Susan sakafuni na kuupeleka katika makafani ya Mama Lucy, ambapo uchunguzi wa maiti ulibaini mwenda zake alinyongwa pia. Susan alikuwa na duka la M-Pesa katika kituo cha basi cha Country Bus. Mumewe anadaiwa aliwahi kuwa afisa wa polisi aliyeacha kazi na kuingia kwenye vibarua mtaani Pipeline. Polisi wamethibitisha kumkamata mwanamume huyo na anazuiliwa kituoni Embakasi akisubiri kufikishwa mahakamani. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na.